Ongeza basi.
Watoto wangu,
Naam baba.
nimewaita hapa kwa kikao kifupi kuhusiana kwenda kushukuru kanisani.
Kushukuru kanisani tena unataka kushukuru nini baba?
Nahisi kushukuru watoto wangu wameenda salama shuleni na wamerudi salama. Ni vizuri kumshukuru Mungu.
Ah, hilo jambo ni zuri sana yani baba. Yaani sijui umefikiria nini. Na mimi nilikuwa nawaza hivyo. Ni siku gani ambayo tutaenda kushukuru kwa sababu kweli umetutengenezea mazingira mazuri ya kusoma. Kwa hiyo sijui ni lini sasa baba?
Ni siku ya Jumapili.
Tunaenda kanisani kabisa.
Tunaenda kanisani.
Ah, hapo itakuwa vizuri kabisa.
Lakini si kwanza tunaenda kwa mchungaji, mimi na baba yenu. Tunaenda kuweka mambo sawa.
Ah.
Sawa.
Basi itakuwa ni vizuri kwa sababu kama tutaenda pale naenda familia nzima.
Tunaenda wote familia nzima.
Sawa mama, ni jambo jema.
Aisee, hii ndio namba yako. Ni save nani si jina?
Sasa jina lolote unavyopenda wewe.
Ya Voda Tigo hii.
Tigo.
Si sawa.
Haya, baadaye.
Haya, poa.
Haya. Mbona nitafuti? Nipa namba yangu ukafuta. Nipate kwao. Mbona nafsi yangu inaisuta sana? Nataka nitafute kule mkaka niombe msamaha hivi, yani nisikie amani. Maana
Ee Mungu, najua wewe ndio unaitambua leo yangu na unatambua leo yangu itakuwa vipi, kwa sababu hapa nilipo sielewi hata nitakula nini. Lakini Mungu, kwa sababu wewe huwatetea wanyonge, naomba unisaidie nipate walau riziki kidogo, nipate kula.
Chakula? Asante dadangu. Asante kwa sababu nilikuwa na njaa sana. Nashukuru sana.
Kula haraka maana chakula chenyewe nimeiba nyumbani.
Sawa, nakuomba tule wote.
Wewe kula tu.
Hapana, naomba tule wote, kitatutosha tu hiki kwa sababu riziki ni kuweza kugawana watu wote. Kwa hiyo naomba tule wote.
Haya sawa.
Chakula ni kitamu, nani amepika?
Nimepika mwenyewe.
Unajua kupika kweli?
Asante. Leo utanisamehe nilisahau maji.
Usiwaze juu ya hilo.
Elizabeth, mimi napenda nikikuona ukiwa unatabasamu.
Nashukuru sana. Watu wengi huwa wananiona na kunikimbia kwa kujua mimi ni chizi. Lakini haya maisha ya kuokota makopo na kutafuta ni kutafuta tu pesa kwa sababu ya maisha magumu. Kwa sababu dadangu, mimi nimesoma. Yupo Emili, yupo Eliudi, wale tumesoma nao sana. Kwa sababu wenyewe pesa tu kwa ziko kwao nyingi sana. Ndio maana wakapelekwa shule. Ila sisi kukosa pesa ndio maana nikabaki nyumbani. Ila vyeti vyangu vipo. Nikipata msaada wa mtu kunipeleka shule na uwezo wa kwenda. Ila ndio hivyo, nafanya kazi hii ya kuokota makopo, nikienda nikipata shilingi 1000 napata hela ya kula basi.
Haya, malizia haraka.
Sawa? Asante sana Agnes.
Haya.
Umenisaidia sana. Asante.
Haya.
Oh, asante Mungu wangu. Hatimaye unaweza kujibu maombi yangu. Watu wengi wanaanza kuniona mimi pia na thamani katika dunia hii. Nakushukuru Mungu kunipa hata mlo huu mmoja. Utanisaidia sana. Asante Mungu wangu.
Umekuwa eh.
Shoga yangu. Mtu nipe namba yangu nitafute nishangae mpaka leo uko
Nani huyo?
Shoga yangu nawe kwa umbea. Kwa unataka kujua mimi na nimempa nani namba yangu?
Sema jamani. Au na hofu utapita naye?
Wewe nawe unaweza kupita naye wewe?
Unanionea hayo, unanionaje kwa hapa?
Sasa nakuonaje? Si shoga yangu tu Edina. Elika jamani.
Edina kakaa hapa shoga yangu.
Wewe na mawazo wewe niache tu. Kuna mtu nampenda kanifika kwa roho hapa.
Hata nyumbani kwao.
Wewe unataka nikafukuze na panga mimi cha umbea mimi.
Hata
Kwani anakaa mwenyewe?
God have mercy upon us.
Eh.
Hebu njoo. Haya mama, nakuja. Abe mama.
Nenda mwambie mpangaji namuita. Mwambie akae.
Sawa mama.
Nimekumbuka kuna namba nimepewa. Hii namba sasa nimpigie. Nimpigie ili aipate namba yangu kwa sababu Nipa namba yake. Tafute sehemu ya kukaa. Si alikuwa na shida gani? Ila nitajua. Kwani nimpigie simu. Oh, mtu mwenyewe hapatikani yani da. Nenda mtafuta hata baadaye.
We kaka, we kaka, samahani nakuomba mara moja. Wewe hapo. Na maongezi na wewe kidogo.
Unaweza ukaongea bila shaka. Nakusikiliza dadangu.
Yaani nimekaa nimefikiria ndugu yangu. Nakumbuka kuna vitendo nilikufanyia, naomba tu nisamehe kakaangu.